Sogea hapo.
Sasa
Amen.
mimi ni Muislamu kama mnavyoniona.
Ni kweli Muislamu safi.
Nitakachosema nabii, naomba unisamehe. Kwanza nilikuwa siamini manabii
Ulikuwa uamini manabii?
kabisa, lakini nilishawishiwa nikaja katika kanisa hili, nikawa kila nikiombewa kichwa kinaniuma, nikasema ndo naongezewa mapepo.
Ehe. Naona sasa wanasemaga eti sisi unapofanya hivi mtu akanania na unamwekea pepo. Ehe.
Nikakata tamaa kabisa, nikaacha kuja.
Ehe, angalia sasa.
Kuna mtumishi anasali hapa anaitwa Esther, ni jirani yangu, akaniambia anaona mapito nayepita, akaniambia
Oh. Bwana Yesu. Esther nipungie mwanangu. Huyu hapo.
Esther akaniambia, Mama Ashura, ungejitahidi tu uende kwa namba 7.
Ehe.
Nikamwambia kiukweli mimi simwamini.
Ehe.
Nilimwambia ukweli, nikamwambia yule nabii mimi simwamini, mimi manabii siwaamini.
Simwamini kabisa huyo nabii.
Akaniambia, akanitolea shuhuda nyingi, nikamwambia hamna, nyie mnapewa pesa mnatudanganya danganya.
Yaani wewe unaongwa utoe ushuhuda pale. Ehe.
Basi kuna mama ni mwenye nyumba yake, naye akatolea ushuhuda mtoto wake alipewa unabii hapa na namba 7, na kweli ulimwambia atafanya kazi nje, na sasa hivi yuko nje anafanya kazi kweli, ameajiriwa nje.
Aha. Sawa kabisa.
Kidogo imani ikaniingia.
Yaani yeye alisikia ushuhuda wa mtu mwingine, nabii amemtabiria mtu kwamba utaenda kufanya wewe upako wako utafanya nje ya Tanzania kazi, na yupo huko sasa.
Ndio mtoto wangu alikuwa analala kwa mwenye nyumba wa Esther, aliniomba, alikuwa anaumwa wa kike, binti wa miaka 12.
Ehe. Ehe. Eh.
Basi alipokuwa analala hapo, anaota ndoto za usiku, anatoka nje.
Ehe.
Yule mjukuu wa mwenye nyumba wa Esther akawa anamuelezea Esther.
Eh. Ehe. Ehe.
Esther siku hiyo akanikalisha chini, akaniambia, Mama Ashura, kuna roho inayotumika, mchukue huyu mtoto uende naye kwa namba 7.
Eh. Eh. Ehe.
Nikamwambia naenda tu, ngoja niende. Tukaja naye siku hiyo.
Eh.
Mtoto wangu akaombewa pale, akadondoka.
Eh.
Alipodondoka ukamuita hapa mbele.
Ehe.
Nimekaa pale nikasema leo ndo nataka nijue ukweli wa huyu nabii.
Unaona sasa eh? Kupitia huyu mtoto wangu, maana naijua shida yake vizuri. Ehe.
Nikasema ngoja, unamwangalia kule mtoto wangu machoni, na mimi nikawa makini na wewe sikukwepeshi.
Eh. Yaani yuko hapo lakini anafanya hivi.
Ukamwangalia.
Ehe.
Ulipomwangalia ukatabiri kidogo, afu ukamuuliza uko na nani?
Eh. Eh.
Akakwambia niko na mama yangu. Nikanyanyuka nikaja na mimi hapa mbele.
Ehe.
Yaani ulichotabiri utafikiri unaishi na yule mtoto.
Unaona sasa?
Kweli nilimwambia Mungu nisamee huyu kabisa, nikamwambia Mungu nisamee.
Hapo hapo akasema Mungu nisamehe sasa. Mbona huyu mtu anaongea kama yuko huko na huyu mtoto wakati mtoto niko naye?
Nikamwambia Mungu nisamee kabisa, naomba unisamee, nilimdharau nabii, Mungu naomba unisamee.
Oh. Oh. Unaona sasa?
Kuanzia pale imani iliniingia.
Imani kakuingia.
Iliniingia kabisa moja kwa moja. Nikaja nikapata kesi ya simu.
Ehe. Ukaja ukapata kesi sasa.
Niliokota simu kazini kwangu ya touch.
Ehe.
Nikawa nimetangaza pale kazini, hakuna aliyojitokeza, nikabaki na ile simu.
Eh. Ehe.
Ile simu ilikuja kuniletea shida kubwa sana, nilishikwa nikapelekwa polisi.
Eh.
Yule mwenye simu na nimemrudishia simu, nikamwambia basi hata kama ni gharama za kutrack mimi nitakurudishia, kwa sababu kosa langu mimi nahukumiwa kwa sababu sijatoa taarifa kwenye serikali yoyote.
Eh. Eh. Ndio.
Akakataa kabisa, anataka 800,000.
800,000.
Esther hajachoka kunipa moyo.
Eh.
Nilipomshirikisha akaniambia usikate tamaa, ongea na nabii.
Eh.
Nikamwambia naogopa, ni kama mtu mzito anaweza kuongea na mimi.
Eh. Eh.
Akaniambia wewe chukua namba hii hapa, mpigie nabii anaga dharau.
Eh.
Nikamwambia sawa. Nikakupigia nabii asubuhi, sitasahau siku ambaye anaenda mahakamani.
Ehe. Eh.
Nikakushirikisha, ukaniombea na ukanitolea unabii kwamba nitashinda ile kesi.
Eh. Ndio.
Niliamini kweli. Kila nikienda mahakamani na kushirikisha.
Eh.
Ikafika siku ya hukumu, simu yako haipatikani.
Eh. Ehe.
Kiukweli na mimi nilikuita pale mahakamani, uongo.
Eh, ukasemaje?
Nikamwambia nabii namba 7, kwa vile nakuamini na madhabahu yako iliniponyea mwanangu kupitia hii kesi na uliponitabiria kwamba nitashinda, basi ninaamini leo nitashinda.
Eh. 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 Oh, nami nikosa hivyo lakini inabidi achukue hatua hiyo.
Niliogopa kweli, nikawaza nikasema nabii leo hapatikani au yuko mlimani.
Oi.
Basi lakini nilipoomba hivyo nikasema nabii, ingia ndani ya nani? Ya hakimu ukatende haki.
Yaani yeye ananiambia mimi, ananisukumia kwa mtu. Yule anasema wewe sasa nabii hata kama upatikani ingia ndani ya huyu mtu. Nataka nikiongea wewe ndio ujibu.
Basi tulivyoitwa ndani siku ya hukumu, kweli namshukuru Mungu, Ile ile hela ambayo nilikuwa namuomba yule kijana nimrudishie ya kontraki, ndipo hukumu ilivyopita, maana aliandika hela nyingi kwamba nimemkaba.
Eh.
Alikuwa na pesa taslimu 750,000. Ikaonekana sina hatia kabisa na hiyo pesa. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikashinda ile kesi.
Ukashinda kabisa. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Wewe unaelewa kitu watu wanasema. Huyu mama anasema ni Muislamu na ni kweli, ambaye hatani. Huyu hapo namuona. Na alikuwa haamini kitu inaitwa nabii. Lakini anapopata pata kule anasema mbona sawa, mbona sawa. Na yeye mwenyewe akaja akanipima pale, anakaa pale anajidai kwa ibada lakini ananichora. Alafu aliponichora nikamuonyesha. Akashangaa akaomba toba hapo hapo. Alafu na yeye likamkaba sasa, likampata ili acheze na yeye. Ikabidi akubali matokeo. Nabii, ingia ndani ya huyu jamaa. Ubarikiwe sana mamangu.
Amina. Na kingine, mume wangu alikuwa amefungwa sana kwenye maombi, akawa amefikia mahali mpaka tena ananinyima. Nadhani juzi ile Alhamisi nilimleta maombi ile ya mtu mmoja mmoja.
Yes.
Nashukuru Mungu amefunguka.
Ameanza kufunguka.
Na naomba uendelee kumwombea kwa sababu
Mpe Bwana Yesu kwa ajili ya mume wake pia ameanza kufunguka.